Okay, basi karibu tena. Hii hapa ni Full Respect Family. Ni mwaka 2020 tena kwa mara nyingine upya. Na hii ndo start yangu ya kwanza katika mwaka 2020. Tunaanza nayo. Wiki kadhaa zilizopita nilikuwa advertising nikakwambia tarehe 6 tutakuja na mashine kali hii hapa. Hatimaye ni Jumatatu ya kwanza na tumedondoka na mashine kali kabisa hii hapa, wanaita The Memory of the Sword. Naam, yule mkali aliyecheza ile filamu kali sana wanaita Iris, lakini baadaye akacheza na filamu nyingine kali kali nyingi tu. Kwa ni mtu ambaye akopeshi. Sasa amekuja na mashine ya maana sana. Lakini wakati huo niko na jamaa wangu mmoja namuita Dakon World Number. Jamaa anapatikana kule Gongo la Mboto karibu kabisa na Kaoshi ya Kanjibai. Ni muuzaji mkubwa wa movie zote, single movie, lakini pia anauza flash memory card na huduma nyingine nyingi sana. Wanamuita Mr. Dakon World Number. Yes. 0769010172 namba zetu za simu kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya huduma mbalimbali za movie na kadhalika. Wale jamaa zangu matangazo, naona na yafikiri ni wakati wa kuwasiliana tena, tuweke mambo safi zaidi kupitia namba hizo hapo. Karibu sana. Ilikuwa ni asubuhi moja miaka mingi iliyopita kwa Goguryeo. Zile Korea bado ilikuwa na matabaka mengi, na hili ni moja kati ya tabaka ilikuwa inaitwa Goguryeo au sehemu fulani ilikuwa inaitwa Goguryeo. Kwa sasa hivi ni Korea Kaskazini na Kusini, lakini kabla hapo kulikuwa kuna mambo mengi tu, historia ndefu. Tuachane historia. Asubuhi na mapema katika eneo fulani kwa mama mmoja ambaye ni mkulima mkubwa sana wa alizeti kama inavyoonekana, lakini pia ni muuzaji wa chai maalum ambaye chai ni kama dawa. Ana watoto wake wawili, wa kike ni huyu hapa, wanamuita Hongi. Ni binti ambaye ni mtaalam sana masuala martial arts, anaweza sana masuala kung fu, karate, piga panga kinoma. Sasa liko zoezi lake waga analifanya kila siku. Kuna alizeti amekuwa akinyeshea maji pamoja na kutia mbolea, imekuwa refu kuliko alizeti zote, na mara zote alikuwa anajaribu kuruka, anataka akishe anaweza kupita juu kabisa ya hiyo alizeti. Amekuwa akijaribu mara kadhaa, cheki ilivyo refu, refu kuliko zote. Sasa leo akajitahidi mzee baba, nafikiri zoezi lake la kila siku leo lilifanikiwa. Akaruka mzee paka juu, akalipita baba la baba, akarudi chini. Ni wa kike huyo mzee, wanamuita Hongi. Aise, yani mara zote amekuwa akifeli, lakini leo amefanikiwa. Alifurahi sana bibie.
우와, 진짜 온 거야?
Kwa umeweza eh? Na mdogo wake wa kiume huyu. Kama ndo manake.
여긴 너무 좁다.
Sasa nakuja sawa. Leo nasikia kuna mechi mtaani, ngoja nikajipime kama naweza.
안 돼, 누나!
Sasa usiondoke.
아, 엄마!
Dogo anambia mama atakupiga wewe. Binti ni mtukutu kweli kweli. Basi akawahi mtaani. Kulikuwa kuna mapambano ambayo yanafanyika kila wiki mara moja, wanaitaga combat game. Ni ngumi ngumi kweli kweli. Sasa binti akataka kwenda kujitest, na hiyo ni pambano la waga la wanaume tu, ila sasa katika kujipima inabidi uweke uwezo zaidi. Ni hatari, anapaa namna hiyo, inawezekana kabisa, ni mazoezi ni mazoezi hayo. Basi akaingia mtaani hapa, ni Goguryeo sokoni hapa, mara pitia tunda matunda ya watu, we mtoto wewe. Basi ni mtukutu. Hey. Mara kakuta farasi amekaa kinandani akamdandia mbele. Haya ndo maisha yake. Ni binti ambaye amejawa na furaha, yaani anayo furaha kwelikweli, anayafurahia maisha ya ujana. Huo ndio ujana wake, sasa anajiachia kwelikweli. We mtundu kwelikweli, katiza mtaani hapo mzee, ni shida, ni shida. Sasa mtaa wa kati hapo, kama unavyoona, hili ndo pambano walitaga combat game, ni kamari hiyo mzee baba. Watu wanalipa pesa wanakuja kuangalia, lakini wengine wanafunga wanabet pale pale katika harakati za kupata pesa. Huyo binti akadania akajikuta yuko juu ya mti, ni mwepesi, yaani anafanya mambo unashangaa mwenyewe. Basi kaa kwa juu hapa sasa, analiona ile mechi fresh. Eh bwana, Unapewa. Ala. Bwana. Huyo. Yuko kijana anasumbua hapo muda mrefu, ni anawachapa bala. Huyo. Bwana. Huyo. Halo. Hey. Ni noma. Ase, ni hatari sana. Alimzima chini. Hey. Wanamwita Dagu. Hey. Ah. Binti alimpenda ukaka kweli kweli yani. Bonge la handsome. Haya, mwingine namba 20, kijana namba wanamwita Dagu ni namba 24. Sasa kama kuna namba nyingine inataka kushindana namba 24 basi anaalikwa. Wanamwita Dagu Young. Sasa pembeni anaonekana mkali huyu hapo. Sasa bara binti amezubaa tu pale, kashangaa ameletewa kama ni chai. Kumbe kwa juu kuna mbabu mmoja yuko pale. Babu ni master, ni mwalimu wa mama yake katika masuala masha. Tunaona mama yake na binti naye ni mashine kweli kweli. Binti amefundishwa ngumi na mama yake, lakini sasa huyu mzee ndo mwalimu alimfunza mama yake, ni babu yake tu anamheshimu hivyo. Sasa babu akamruhusu leo katesti kama unaweza. Wakati wa namba 24 bado alikuwa anachakaza uwanja, anapiga watu kweli kweli. Binti naye akajiingiza katikati. Hey!
몇 놈이냐?
Wewe namba ngapi?
순번이 있는 자인가?
Wewe ni namba ngapi? Binti ambaye sitaki kujua mimi namba wala nini, nimekuja kupigana. Ah, kikosi kaachiliwa mzee. Haya. Chapa. Na ni uwezo kuwapiga watu wengi, so mnapigana mmoja mmoja. Ah. Ukipewa namba manake unapewa watu watatu mpaka wanne, aliwafinya. Piga balaa. Sasa pembeni yuko bwana mmoja alikuwa wanamuita General Young Baek huyo hapo. Mwamba wa Iris huyo Young Baek. Akaruhusu yule kijana Daku Young aingilie kati naye. Kwa mechi ikawa nzito kwa binti. Bado binti anachakaza watu, chapa. Eh bwana. Maana Daku Young ni kijana wa General Young Baek. Halo, si haba, ni hatari. Hapa. Sasa ili jinsi binti anavyopigana, Young Baek alimfananisha na mtu mmoja miaka mingi iliyopita. Anamfahamu huyu mtu. Jinsi anavyopigana staili ni hiyo hiyo. Unaona? Anamkumbuka mwanamke vizuri, alishakuwaga na bifu na alikuwaga ni mpenzi wake zamani. Siku moja mwanamke aliwahi kumwambia neno hili. Baada ya makosa fulani ambayo tutajua ni makosa gani.
이제 피를 씻을 것이다.
Akamwambia damu siku zote hulipwa kwa damu siku zote.
우리
Gharama ya damu hulipwa kwa damu.
잊지 마라.
Ukumbuke upanga wangu huu.
우리는
Huyu binti ambaye ulimuulia baba yake na mama yake, huyu binti atakuja kukua siku moja. Ukumbuke upanga wangu, yani kumbuka staili yangu ya upanga ili ukumbuke siku zote. Sasa anapomcheki binti huyu, staili yake kupigana ni ya yule mwanamke, akajua bila shaka atakuwa ni binti huyo. Kaagiza kikosi kikubwa zaidi kwa sababu anafahamu uwezo ule mwanamke, ili aone sasa bado binti ataendelea kustahimili mambo. Alipoona noma mzee, binti akaachia bomba la moshi huyo, akasepa, maana kikosi kilikuwa kimeongezeka. Lakini jamaa akapata kujua, ila hajapata uhakika, akataka kuhakikisha ni kweli, maana huyo binti ni adui yake mkubwa. Kwa mara ya kwanza amemuona leo. Sasa sehemu fulani wanaita soko la Waarabu ndani ya Goguryeo, ndo kuna mwanamke mmoja kipofu anamiliki hoteli na anauza chai dawa. Yaani chai ni dawa, ukinywa unajisikia kuchangamka tu. Ziko chai za aina mbalimbali. Na hapa wazee huwa wanakuja kupiga story, umbea wote unaweza kupata hapo mtaani.
Bila shida. Sasa walikuwa wanajaribu kujadili kuhusu hiyo pambana combat game.
석자나 쓸 줄 아는지 물어보시.
Wanasema bwana General Baek ameweza kujitafutia pesa nyingi sana, amejiingizia pesa nyingi sana kwa sababu ya hili pambano hili.
영이지.
보이지 않으니까요.
Huyu mama ndo binti mama kipofu, lakini pia ndo mama yake na binti wanamuita Honyi. Sasa mara kaingia mtu mmoja katoa umbea mpya, sasa hiyo umbea wa moto wa moto. Naomba jamani, yani huko mtaani leo hakufai.
하시고 있고
Katikati ya mechi anakuambia pambano limetokea la hatari. Kwa nini kimetokea?
뚜배기
Anasema si katikati ya pambano kuna binti kijana mmoja namba 24 amepiga watu, amepiga watu, lakini ghafla akatokea binti asiyefahamika na kuambia hata sura yake haionekani, kafunika uso.
산에 치고
Alichakaza uwanja mzima kwa dakika 5 tu. Yaani dakika 2, 3, 4, 5, tukashangaa mtaa mzima, mtaa umetulia. Alafu akatupa bomu la machozi, la moshi, akapotea. Hii kitu imemshangaza sana General Baek, unafahamu. Mama akajua moja kwa moja ni Yongi. Sasa hajajua hata ni saa ngapi ameondoka. Anamuuliza sasa mdogo wake, Yongi yuko wapi?
홍이.
Hongi.
홍이는 어디 있느냐?
Hongi yuko wapi? Lakini Yongi tayari alishaingia zake mtaani. Sasa ashapiga watu, alikuwa sasa anarejea nyumbani. Ili soko ni soko kubwa sana, Waarabu huja kununua dawa mbalimbali kutoka Goguryeo wanapeleka kule kwao. Kwa wakalita li soko la Waarabu. Sasa Yongi anapita zake, shamaliza mechi, anaenda nyumbani. Kitu ambacho ni makosa amefanya mbele ya mama. Ghafla mbele yake mzee babako akamtokea.
뭐요?
We nani? Wanamuita General Yang Baek. Yeye ndo anasimamia yale mapambano mara zote. Anasema natamani nikufahamu.
누구를 위해 시합에 드는지도 몰랐던가.
Ingawa kwamba una uwezo mkubwa, lakini mkono wako mmoja hauko sharp.
무공이 뛰어나기에
Nataka kufahamu mwalimu wako ni nani alikufundisha haya mapambano.
결례인 줄 아나 뒤를 쫓았어. 어찌 다 이긴 승부를 마무리 짓지 않았소이까.
아, 내가
Bibi anambia siwezi kumtaja mwalimu wangu hata kidogo.
허나
Lakini mwenyewe si umeona pambano langu? Inatosha kuonyesha kwamba mwalimu wangu ni mkali. Naomba nipishe njia niondoke.
것이외다.
무술 실력뿐
Ambaye nimeona udhaifu kama nilivyokuambia mwanzo. Mkono wako mmoja sio mwepesi. Sasa hebu tupeane mtihani. Ni kuaminishe kwamba mkono wako mmoja sio mwepesi. Tena sa huo mkono wako kulia.
암초라.
Mkono wako kulia una tatizo.
왜
Unahitaji mazoezi zaidi.
함부로 입에 담는 것이 아니라고 배웠소만.
Binti ambako kwa kipimo kipi?
그러나 아직 몸보다
Okay, sasa tukubaliane.
시
Kwa kuwa sura yangu umeshajua, sasa mimi nataka nitumie maski yako.
하나 물지
Akatoa kitambaa chekundu.
을 빼앗
Hichi kitambaa kitakuwa cha kwako, utaondoka nacho kama utafanikiwa kukitoa katika uso wangu. Na mimi kitambaa chako kitakuwa cha kwangu kama nitafanikiwa kukitoa katika uso wako. Sasa twende. Chup. Vap. Dakika 0 jamaa akakichukua alafu yo. Alikuwa anataka kuonyesha binti kwamba mkono wake mmoja ni mzito. Umeona hiyo? Binti akaona haiwezekani. Kitambaa changu akiendi mahali. Ni mbishi kweli kweli. Huyo. Yes, wanamuita Hongi. Bala, paka kucha po sokoni mzee hiyo. Jamani, lengo lake kuna alama alikuwa anitafuta. Na alipocheki ile alama aliona. Alishamjua ndo huyu. Ndo yeye. Sasa wakati binti anapambania apate kile kitambaa, jamaa kaja kuvuta, anavuta hisia kama vile yuko na mwanamke mmoja ambaye aliwahi kumpotezaga miaka mingi iliyopita. Alikuwaga ni mwanamke anayempenda sana. Akajikuta ameduaa, tukitazama macho, yani wanafanana kweli kweli. Yani akajikuta sasa kapoteza lengo. Ikawa rahisi binti kuchukua kile kitambaa na kuondoka nacho. Akamshinda kwa sababu jamaa alizubaa.
셋!
Bro, umeona hiyo?
이래도 여물지 않았던가?
Sasa naondoka nacho hichi. Ndo akasepa namna hiyo. Lakini mwanaume akawa amepata kitu. Huyu binti ni nani? Yes. Nani huyu binti na ilikuwaje? Tuko sambamba. Hiyo ni episode ya kwanza. Sehemu ya kwanza. Sasa tunakwenda katika sehemu yetu ya pili. Mashine safi kabisa. Wanaita Memory of the Sword. Memory of the Goguryeo. Twende sambamba. Binti ni nani, ilikuwaje? Leo tunamaliza mchezo wetu hapa hapa.
Hatubaki na kiporo la Deniko, hondoa wasiwasi zaidi. Abu Wasanya anatusogeza mbele zaidi. Huduma zake ziko pale Sanya Juu, anauza vitu vyote unavyoviona hapo, kompyuta, simu, laptop, sijui nini, makorokoro kibao. Unaweza kumtafuta pia kwa namba zake za simu ambazo pia zinapita hapo kwenye skrini. Yes, iko pale Sanya Juu stendi, ulizia tu kwa Abu Wasanya, itakuwa rahisi kumpata. Twende sambamba zaidi, na sasa ni katika sehemu yetu ya pili, wanaita The Memory of the Sword, The Memory of the Goguryeo.